Wakala wa chakula na dawa Zanzibar imeteketeza tani 112 za mchele mbovu ambao maofisa wa mawakala waliunasa ukiwa katika ghala la mfanyabiashara, huku akiwa katika zoezi la kubadilisha uhalali wa tarehe za matumizi na kukutwa idadi kubwa ya vifungashio vitupu vipya. Faruk Karim na taarifa zaidi.
Akizungumza na vyombo vya habari, mkurugenzi wa udhibiti wa usalama wa chakula katika taasisi hiyo ya ZFDA Dr. Khamis Ali Omar amesema shehena hiyo ilikutwa kwenye ghala la mfanyabiashara huyo, ambapo pia bidhaa nyingine zilikutwa zikigeuzwa tarehe na kuhatarisha maisha ya wakazi wa Zanzibar.
Ni kwamba zinafanya jumla ya tani 112.96, lakini tulikuta idadi kubwa sana ya vipolo vitupu ambavyo ndo hivyo vinavyofanyiwa hushi, vingine ndo vimetolewa wa mchele ambao ulikuwemo katika lita katika kilo 40, lakini vingine ambavyo vinawekwa vidogo vidogo vilikuwa jumla ya 3,046.
Naye mkuu wa kitengo cha ukaguzi Suleiman Akida Ramadhan amesema ZFDA imeanza mpya msako wa kutafuta mchele huo kwenye maduka. Lengo ni kuhakikisha wananchi wanakuwa katika hali ya usalama. Na
Sababu tunavyokuwa tunakamata mara nyingi tunakuwa ndo tunachukua details za ile packet kama brand fulani, date zake na batch number. Then katika soko tunapita katika post marketing surveillance kuweza kutoa ile bidhaa yote kwa kushirikiana na mhusika wa hii bidhaa kuondosha bidhaa.
wakazi wengi wa Zanzibar wameendelea kutoa masikitiko yao kwa serikali, huku wakihofia maisha yao na wengine wakitaka sheria kali iwepo, kwa vile tukio hilo limeshuhudia mfanyabiashara huyo kupigwa faini ya shilingi milioni 3 na kulipa gharama zote za uteketezaji. Kutoka Pakistani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim, ITV.